Ambaye amelipa lile deni ambalo aliahidi kwamba lazima kwanza amalizane na NAMUNGO kisha watafuata Simba Sports Club. Tuanze kwako Salama, kwa kile ambacho umekiona, lakini kwa kiasi kikubwa unaweza ukaona NAMUNGO ni kama walishtuka mapema zaidi katika eneo la katikati, wakafanya mabadiliko na Kikoti akaingia na amekuwa ni mzuri sana na uhai ukaanza kuonekana, lakini imekuwa pia kuna ugumu wa wao kuingia moja kwa moja eneo la pengine la 18, eneo la Yanga la mwisho kabisa, wanapiga mipira ambao ni ya nje ya boksi. Tumeona kitu ambacho Shiza Ramadhan Kichuya amekifanya, amepata goli zuri sana. Ni kipi hasa ambacho mwalimu amekiona mpaka akafanya mabadiliko ya haraka, lakini vile vile ni kwa nini wanashindwa pengine kuingia katika eneo la box kama wanaofanya Young Africans?
Nianze na kushindwa kuingia kwenye box. Nisingependa kutumia kauli ila nitatumia tu.
Itumie
Ni NAMUNGO anacheza pungufu eneo la kushambulia. Samahani kwa hii kauli.
kwa kivipi?
Yes, lakini pia wanakosa ubora na nitakujibu kivipi. NAMUNGO na Molinga. Molinga ambaye amefanya maamuzi ambayo katika aina mipira ambayo amekuwa anapata bado amekuwa kama vile anaikaba timu, hana movement nzuri akiwa na mpira au akiwa hana mpira. Matokeo yake hasaidii pia hata kwenye kupress. Yaani unajua kuna aina ya mshambuliaji unakuwa naye kwenye timu, huyu anaweza kugadi mpira ili kuwavuta wenzake waje juu. Lakini pia kama timu haina mpira, atakusaidia kufanya pressing kwa bugu za mabeki ya timu pinzani, kuacha kuanzisha shambulizi hapa, waanzishe shambulizi mbali ili kupoteza umakini wa kuanzisha kwa mashambulizi yao. Umuone Molinga akifanya hivyo. Maana yake kwangu mimi naona kama vile anaikaba timu au NAMUNGO wanakuwa pungufu katika eneo la kushambulia. Na hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, eneo la ubora. Molinga amekosa huo ubora licha kama mechi iliyopita alifunga kwenye mechi ya ligi kuu akiwa katika uwanja wa nyumbani. Kufunga ile mechi tofauti na aina ya mabeki ambao wanakutana katika mechi ya leo. Leo hii unamzungumzia Nick Bangala, unamzungumzia Bakhresa Mwamnyeto. Umakini wao uko juu sana, ubora wao uko juu sana. Amekuwa na struggle. Maana yake kustruggle kwa yeye kunawatengenezea mazingira Super Kiwelu, wakati mwingine Lusajo muda mwingi unamuona yuko chini hata kwenye D pale. Anakuja kuomba mpira kwenda nao juu. Lakini wakimpa mpira hakuna kitu ambacho anaweza kufanya ambacho nasema hiki kina manufaa kwa timu ama kinatengeneza mazingira yao urahisi kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza hapo kwenye ubora ama kwenye kuikaba timu au kuwa pungufu eneo la kushambulia. NAMUNGO pia wanaonekana kutaka kubeba juhudi binafsi mchezaji mmoja mmoja eneo la kushambulia. Sasa tumuone Kisha Kichuya amefunga moja ya bao zuri sana, naweza kusema hivyo. Lakini mbali na hapo huoni kama kuna muunganiko wa timu ambao wanasema hawa wanakwenda kushambulia as a team wakiwa wanapiga pasi, wakiwa wana mipango kwenda kufunga goli. Kwa hiyo wamekuwa na soka katika ile eneo, licha ya kwamba eneo la katikati ya kiwanja wanaweza kuwa press au kupita katika njia ya Yanga ambayo ukipiga mpira nyuma ya Khalid Aucho wamekuwa wanafanikiwa. Lakini baada ya mafanikio hayo nini wanakwenda kufanya ndio imekuwa changamoto ambayo Yanga wamekuwa wanaiwini, kwa sababu mpira akiwa nao Morocco, mpira akiwa nao Faridi Musa au akiwa nao Faisal Salum, unaona ni Yanga ambao wanakwenda moja kwa moja kwenda kuleta lango la timu pinzani kwa positioning, kwa ubora, lakini pia hata kwenye ku attempt jinsi ambavyo na attempt.
Naam.
NAMUNGO wamekuwa na beto nzuri katikati mwa kiwanja, lakini hawana mwendelezo mzuri wa hiyo beto, pia wao wanawini hiyo mipira.
Haya, huyo ni Salama Ngale na